Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 32 mstari wa 22 inasema, maana moto umewashwa kwa hasira yangu, unateketea hata chini ya kuzimu, unakula dunia pamoja na mazao yake, unaunguza misingi ya milima. Neno kuzimu limekuwa likisikika sana masikioni mwetu. Leo tuangalie kuzimu maana yake nini? Je, limetokana neno gani? Na je, kuzimu kweli papo? Kwa baadhi ya kamusi fulani za Kiingereza zinatambua neno kuzimu kama hell. Hell ikiwa ina maana ya the place where sinners suffer after death or an extremely hot place. Kwa Kiebrania neno hell au kuzimu hutamkwa Sheol, yaani S H E O L, Sheol, ikiwa ina maana ya shimo au kaburi. Na baadhi ya vitabu vingine hutambua ya kwamba neno kuzimu kama underworld, yaani the world of the dead located underneath the world of the living, yaani dunia ya wafu chini ya dunia ya walio hai. Kama ni msomaji mzuri wa vitabu vya dini, yaani neno la Mungu, kitabu kama Biblia kinaelezea wazi ya kwamba baada ya malaika Lusiferi kumwasi Mungu kule mbinguni, yeye na malaika zake walitupwa na jeshi la Mungu na kutua sehemu ya chini kabisa ya dunia, sehemu hiyo yenye mateso makali na moto usiozimika. Sehemu hiyo ndio inaitwa kuzimu. Na vitabu vinaendelea kusema ya kwamba sehemu hiyo ni mangojeo, yaani ni sehemu iliyowekwa tayari kwa ajili ya roho zote zilizomwasi Mwenyezi Mungu, hapo wakijumuishwa malaika waasi pamoja na binadamu wanaotenda dhambi. Kitabu cha Zaburi sura ya 9 mstari wa 17 unasema, wadhalimu watarejea kuzimu, naam, mataifa yote wanaomsahau Mungu. Kuzimu ni sehemu ambayo ni hakika ipo, na baadhi ya watu ambao kwa makusudi ya Mungu mwenyewe hupelekwa huko na kujionea mambo ya kutisha yanayoendelea. Kupata habari zao, baadhi ya watu hawa ni kama Angelica Zambrano pamoja na Nyisa Kichaula wa Tanzania. Wanaelezea mambo ya kutisha kuhusiana na kuzimu. Hakika kuzimu ipo. Baadhi ya simulizi za kweli zinazosimulia kuhusu kuzimu pamoja na kitabu kitakatifu cha Mungu cha Biblia hueleza ya kwamba licha ya mateso makali yaliyopo kuzimu juu ya roho zilizomkosea Mwenyezi Mungu, sehemu hiyo ni ya muda mfupi kwa ajili tu ya kusubiri siku yenyewe ya hukumu, ambapo hapo wenye dhambi wote watachukuliwa na kupelekwa kwenye ziwa liwakalo moto na kiberiti. Ufunuo wa Yohana 19:20 inasema, yule mnyama akakamatwa na yule nabii wa uongo pamoja naye, yeye aliyezifanya hizo ishara mbele yake, ambazo kwa hizo aliwadanganya watu wale walioipokea ile chapa ya huyo mnyama, nao walioisujudia sanamu yake. Hao wawili wakatupwa wangali hai katika lile ziwa la moto liwakalo kwa kiberiti. Petro wa pili sura ile ya 3 mstari wa 7 inasema, lakini mbingu za sasa na nchi zimewekwa akiba kwa moto, kwa neno lilo hilo, zikilindwa hata siku ya hukumu na ya kuangamia kwao wanadamu wasiomcha Mungu. Kwa hiyo Biblia inaeleza wazi ya kwamba licha ya watu wenye dhambi kukaa kuzimu, lakini Mungu ameandaa siku ya hukumu.
Kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya 21 mstari wa 8 unasema, bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti, na hii ndio mauti ya pili. Kwa hiyo ili uepuke kuzimu ufanye nini? Biblia inasema Wagalatia sura ile ya 2 mstari wa 16, hali tukijua ya kuwa mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria, bali kwa imani ya Kristo Yesu. Sisi tulimwamini Kristo Yesu ili tuhesabiwe haki kwa imani ya Kristo, wala si kwa matendo ya sheria. Maana kwa matendo ya sheria hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki. Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 16 mpaka 18 unasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha hukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Ili uepuke kuzimu, inabidi umkiri na kumpokea Bwana wetu Yesu Kristo ambaye alitolewa sadaka kwa ajili ya ulimwengu mzima. Ukishamkiri, batizwa, kisha okoka. Naam, ni mimi ndugu yenu